Hii hapa CV ya kocha mpya Yanga. Bwana kocha mpya wa Yanga ameshatambulishwa mara baada ya kocha Saidi Ramovic kuweza kukubaliana kusitisha mkataba wa kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga. Bwana, klabu ya Yanga imeshusha kocha mpya ambaye anafahamika kwa jina la Miloud Hamdi ambaye aliwahi kuwa kocha wa Singida Black Stars. Sasa unaambiwa kocha huyo CV yake ni kubwa na ni nzuri, kwani ameshafundisha vilabu vikubwa barani Afrika, na moja kati ya vilabu ambavyo kocha Miloud Hamdi amewahi kuvifundisha ni pamoja na vilabu vya San Marese, Marseille Constantine, Al-Ettifaq, USM Alger ya Algeria, RS Berkane kutoka kule nchini Morocco, USM Alger tena mwaka 2018 mpaka 2019, lakini Al Samia FC ya kutoka nchini Uturuki, lakini CS Constantine, kama kawaida Constantine hao wanatoka Algeria, JS Kabylie mwaka 2022 mpaka 2023, lakini pia Al Khaldia 2023 2024 kabla ya kujiunga na klabu ya Singida Black Stars. Bwana Miloud Hamdi ambaye ni kocha mpya wa klabu ya Yanga, huyu anaweza kuongea lugha nne. Anaweza kuongea Kiingereza, anaweza kuongea Kifaransa, anaweza kuongea Kiitalia, lakini pia anaweza kuongea Kiarabu. Lakini pia mafanikio makubwa ambayo kocha huyo amewahi kuyapata ni mshindi wa ligi ya Algeria, ligi kuu ya Algeria, ambapo alishinda mwaka 2015 na 16, lakini pia amechukua ubingwa wa Ufaransa mwaka 2012 2013 akiwa na klabu ya Marseille, lakini pia kocha huyo ameshawahi kufika fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka 2015 2016 akiwa na klabu ya USM Alger ambapo aliweza kufungwa na klabu ya TP Mazembe ya kule nchini DR Congo. Kipindi hicho Mbwana Samatta akiwa ndiye mshambuliaji wa timu ya TP Mazembe, lakini pia USM Alger waliweza kufungwa kwa ujumla mabao 3-1 nyumbani pamoja na ugenini walipokutana na TP Englebert Mazembe. Kwa hiyo kocha huyo bwana ni mzaliwa mwaka 1971, akiwa ni mkocha raia wa Algeria, lakini pia ana uraia wa Ufaransa. Kwa hiyo ana uraia wa nchi mbili pacha. Bwana Miloud Hamdi ndiye kocha mpya wa klabu ya Young Africans, lakini bwana kocha huyo alitambulishwa hivi karibuni ndani ya klabu ya Singida Black Stars, lakini kwa sasa ametambulishwa rasmi kuwa kocha mpya wa klabu ya Young Africans, ambapo kocha huyo anatarajiwa kuanza majukumu yake hivi karibuni mara baada ya kocha Saidi Ramovic yeye tayari kuagana na timu hiyo, na inaelezwa kwamba kocha Saidi Ramovic anaenda kujiunga na klabu ya CR Belouizdad kutoka kule nchini Algeria.
Hii hapa CV ya kocha mpya Yanga.
Bwana kocha mpya wa Yanga ameshatambulishwa mara baada ya kocha Saidi Ramovic kuweza kukubaliana kusitisha mkataba wa kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga. Bwana, klabu ya Yanga imeshusha kocha mpya ambaye anafahamika kwa jina la Miloud Hamdi ambaye aliwahi kuwa kocha wa Singida Black Stars. Sasa unaambiwa kocha huyo CV yake ni kubwa na ni nzuri, kwani ameshafundisha vilabu vikubwa barani Afrika, na moja kati ya vilabu ambavyo kocha Miloud Hamdi amewahi kuvifundisha ni pamoja na vilabu vya San Marese, Marseille Constantine, Al-Ettifaq, USM Alger ya Algeria, RS Berkane kutoka kule nchini Morocco, USM Alger tena mwaka 2018 mpaka 2019, lakini Al Samia FC ya kutoka nchini Uturuki, lakini CS Constantine, kama kawaida Constantine hao wanatoka Algeria, JS Kabylie mwaka 2022 mpaka 2023, lakini pia Al Khaldia 2023 2024 kabla ya kujiunga na klabu ya Singida Black Stars. Bwana Miloud Hamdi ambaye ni kocha mpya wa klabu ya Yanga, huyu anaweza kuongea lugha nne. Anaweza kuongea Kiingereza, anaweza kuongea Kifaransa, anaweza kuongea Kiitalia, lakini pia anaweza kuongea Kiarabu. Lakini pia mafanikio makubwa ambayo kocha huyo amewahi kuyapata ni mshindi wa ligi ya Algeria, ligi kuu ya Algeria, ambapo alishinda mwaka 2015 na 16, lakini pia amechukua ubingwa wa Ufaransa mwaka 2012 2013 akiwa na klabu ya Marseille, lakini pia kocha huyo ameshawahi kufika fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka 2015 2016 akiwa na klabu ya USM Alger ambapo aliweza kufungwa na klabu ya TP Mazembe ya kule nchini DR Congo. Kipindi hicho Bwana Samatta akiwa ndiye mshambuliaji wa timu ya TP Mazembe, lakini pia USM Alger waliweza kufungwa kwa ujumla mabao 3-1 nyumbani pamoja na ugenini walipokutana na TP Englebert Mazembe. Kwa hiyo kocha huyo bwana ni mzaliwa mwaka 1971 akiwa ni mkocha raia wa Algeria, lakini pia ana uraia wa Ufaransa. Kwa hiyo ana uraia wa nchi mbili pacha. Bwana Miloud Hamdi ndiye kocha mpya wa klabu ya Young Africans, lakini bwana kocha huyo alitambulishwa hivi karibuni ndani ya klabu ya Singida Black Stars, lakini kwa sasa ametambulishwa rasmi kuwa kocha mpya wa klabu ya Young Africans, ambapo kocha huyo anatarajiwa kuanza majukumu yake hivi karibuni mara baada ya kocha Saidi Ramovic yeye tayari kuagana na timu hiyo, na inaelezwa kwamba kocha Saidi Ramovic anaenda kujiunga na klabu ya CR Belouizdad kutoka kule nchini Algeria. Hii hapa CV ya kocha mpya Yanga. Bwana kocha mpya wa Yanga ameshatambulishwa mara baada ya kocha Saidi Ramovic kuweza kukubaliana kusitisha mkataba wa kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga. Bwana klabu ya Yanga imeshusha kocha mpya ambaye anafahamika kwa jina la Miloud Hamdi ambaye aliwahi kuwa kocha wa Singida Black Stars. Sasa unaambiwa kocha huyo CV yake ni kubwa na ni nzuri, kwani ameshafundisha vilabu vikubwa barani Afrika, na moja kati ya vilabu ambavyo kocha Miloud Hamdi amewahi kuvifundisha ni pamoja na vilabu vya San Marese, Marseille Consulate, Al Ettifaq, USM Alger ya Algeria, RS Berkane kutoka kule nchini Morocco, USM Alger tena mwaka 2018 mpaka 2019, lakini Al Samia FC ya kutoka nchini Uturuki, lakini CS Constantine, kama kawaida Constantine hao wanatoka Algeria, JS Kabylie mwaka 2022 mpaka 2023, lakini pia Al Khaldia 2023 2024 kabla ya kujiunga na klabu ya Singida Black Stars. Bwana Miloud Hamdi ambaye ni kocha mpya wa klabu ya Yanga, huyu anaweza kuongea lugha nne. Anaweza kuongea Kiingereza, anaweza kuongea Kifaransa, anaweza kuongea Kiitalia, lakini pia anaweza kuongea Kiarabu. Lakini pia mafanikio makubwa ambayo kocha huyo amewahi kuyapata ni mshindi wa ligi ya Algeria, ligi kuu ya Algeria, ambapo alishinda mwaka 2015 na 16, lakini pia amechukua ubingwa wa Ufaransa mwaka 2012 2013 akiwa na klabu ya Marseille, lakini pia kocha huyo ameshawahi kufika fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka 2015 2016 akiwa na klabu ya USM Alger ambapo aliweza kufungwa na klabu ya TP Mazembe ya kule nchini DR Congo. Kipindi hicho Bwana Samatta akiwa ndiye mshambuliaji wa timu ya TP Mazembe, lakini pia USM Alger waliweza kufungwa kwa ujumla mabao 3-1 nyumbani pamoja na ugenini walipokutana na TP Englebert Mazembe. Kwa hiyo kocha huyo bwana ni mzaliwa mwaka 1971 akiwa ni mkocha raia wa Algeria, lakini pia ana uraia wa Ufaransa. Kwa hiyo ana uraia wa nchi mbili pacha. Bwana Miloud Hamdi ndiye kocha mpya wa klabu ya Young Africans, lakini bwana kocha huyo alitambulishwa hivi karibuni ndani ya klabu ya Singida Black Stars, lakini kwa sasa ametambulishwa rasmi kuwa kocha mpya wa klabu ya Young Africans.